Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Tarehe kama ya leo Juni 26 mwaka 2007, Tanzania nzima ilihuzunika sana kwa kumpoteza shujaa mkubwa ambaye pia alikuwa ni mbunge kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM, Amina Chifupa. Mwanadada huyo alijipatia umaarufu mkubwa nyakati alipoingia bungeni na kusema kuwa yupo tayari kufichua watu wote kwa majina wanaohusika na swala zima la dawa za kulevya, na hata kama angekuwepo mume wake pia angemtaja bila kusita. Lakini kwa bahati mbaya sana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Amina Chifupa aliaga dunia siku ya kilele cha maadhimisho ya kupambana na dawa za kulevya duniani Juni 26 mwaka 2007. Kwa Tanzania ilikuwa ni msiba mzito sana na hakuna aliyetegemea kama kitu hicho kingeweza kutokea, kwani tayari alikuwa amekwisha tangaza vita dhidi ya madawa ya kulevya na kusema kwamba yupo tayari kumtaja kila kiongozi aliyehusika kwenye masuala mazima ya madawa ya kulevya. Ikiwa leo Juni 26 ni siku ya kumkumbuka shujaa wetu huyu, usisahau kukomenti hapo chini RIP kama ishara ya kumwombea aendelee kupumzika kwa amani. Amina Chifupa atakumbukwa kwa mengi sana, kwani alikuwa ni kiongozi mwadilifu, mpenda amani na mpenda watu pia. Kumbuka tu ya kwamba ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa kupitia hapa News TV, hakikisha ya kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander na mimi nakupenda ni The Clouds Man, na hii hapa The News TV.